Kataa kufukuzwa mahali pa baraka. Ni mtume na nabii Joshua Chris hapa, na ninakujia pale ulipo kutoka kipindi chetu cha Kutokea Madhabahuni. Na leo ninakuletea ujumbe wenye kichwa kataa kufukuzwa mahali pa baraka. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe kwa nini unaona mtu yuko mahali pa baraka, unaona maisha yake yanavyokwenda vizuri, unaona ambavyo ana furaha kwenye ndoa yake, unamwona wakati fulani mtu anafanikiwa sana kibiashara, anafanikiwa sana kifedha, lakini unaona baada ya siku chache yeye atakuambia ameanguka, atakuambia amepoteza yale mafanikio. Mimi nataka uelewe, sio kuanguka wala sio kupoteza mafanikio. Elewa, waovu wana uwezo wa kumfukuza mtu mahali pa baraka, na watu wengi wamefukuzwa mahali pa baraka. Elewa kwamba waovu na mawakala wa giza wakishaanza kuona unafanikiwa, wakishaanza kuona unafanya vyema kwenye eneo fulani, kile watakachokifanya kwa namna za kiroho watakufukuza kwenye yale mafanikio, na kwa namna za kiroho wakishafanikiwa kukufukuza kwenye ile baraka, wakiisha kufanikiwa kukufukuza kwenye yale mafanikio, mwilini kitakachotokea ndipo utaona unaondoka kwenye yale mafanikio, utaona ile baraka inapotea, utaona yale mema yanapotea. Na wengi hawajajua jambo hili ya kwamba watu huwa wanafukuzwa. Kumbuka kitabu cha Danieli, mtoto wa Bwana. Kitabu cha Danieli kinakuonyesha mfalme Nebukadneza alipokuwa amekwisha inuka, amekwisha stawi na yuko kwenye ikulu yake Babeli. Neno la Mungu linasema alipanda sifa, alianza kudharau Mungu. Maandiko yanasema kwa kinywa cha nabii Danieli, baada ya Nebukadneza kuota na alitafuta tafsiri kwa waganga na wachawi asiipate, akaitwa Danieli kutafsiri. Danieli alimwambia maneno haya mfalme, ndoto hii mfalme iwapate adui zako, lakini isiwe kwako. Mfalme akaomba tafsiri. Danieli akamwambia, hii ndoto inakuhusu wewe mfalme, kila ulichokiona ni wewe. Lakini mwisho maandiko yanakuambia Danieli nabii alimwambia mfalme, utafukuzwa na utapelekwa mbali na wanadamu. Alafu siku moja Nebukadneza akiwa anatembea tembea juu ya balkoni ya ikulu yake, maandiko yanasema ikamuingia ndani yake roho ya mnyama, na ile roho ya mnyama ilipoingia ndani yake, yeye mwenyewe, walinzi wake walishangaa kuona yeye mwenyewe anavua nguo zote alizonazo, anaondoka ikulu yeye mwenyewe na anakimbilia mbugani, na alikaa miaka 7 mbugani. Kwa kiwango Biblia inatuambia mwili wake ulianza kuota manyoya kama ya mnyama. Alifukuzwa kwenye mafanikio, alifukuzwa ikulu, na alifukuzwa kwa kuingiziwa roho fulani. Uelewe, watakufukuza kwenye hao mafanikio, wataingiza ndani yako roho fulani, na itakuondoa kwenye mafanikio fulani, itakuondoa kwenye baraka fulani. Ndio maana kwa neema ya Mungu ninakujia kutokea madhabahuni kusema kataa kufukuzwa kutoka mahali pa baraka. Sefania sura ya 2. Sefania, angalia na mimi kitabu cha Sefania sura yake ni ya 3. Sefania sura ya 3 mstari wa 19. Sefania 3:19. Neno la Mungu linasoma hivi: tazama, wakati huo nitawapatiliza watu wote wanaokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye, nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa, nitamkusanya yeye aliyefukuzwa, nitamrejesha yeye aliyefukuzwa. Mika sura ya 4. Angalia pia kitabu cha Mika sura yake ni ya 4. Mika 4 mstari wa 6. Mika 4:6 inasoma hivi: katika siku ile asema Bwana, nitamkusanya yeye anayechechemea, nami nitamrudisha yeye aliyefukuzwa. Nitamrudisha kwenye baraka yake yeye aliyefukuzwa.
Mtu wa Mungu, elewa, waovu, mawakala wa giza wakishaona uko mahali pa baraka, mambo yako yanaenda sawa sawa, uko kwenye afya njema, watakufukuza, watatuma roho fulani, na hiyo roho ikikuingia itakuondoa kwenye hayo mafanikio, itakuondoa kwenye hizo baraka. Kataa kufukuzwa mahali pa baraka. Kataa mtoto wako kufukuzwa mahali pa baraka. Ninanena leo kama nabii wa Jehova, mwovu yoyote anayetafuta kukufukuza mahali pa baraka yoyote adondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakubariki kama mtumishi wa Bwana, mahali popote pa baraka rohoni na mwilini ambapo Mungu amekwisha kuweka mahali pa mafanikio hayo, hautatolewa hapo, hautafukuzwa hapo. Roho yoyote na mwovu yoyote anayetafuta kukuondoa hapo adondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maeneo matatu ambayo watu huwa wanafukuzwa. Ninataka mtu wa Mungu uyafahamu maeneo matatu ambayo watu huwa wanafukuzwa. Na ninaposema kataa kufukuzwa mahali pa baraka, wewe nataka ukatae kwa viwango hivi vitatu. Maeneo matatu ambayo watu huwa wanafukuzwa na wanajikuta wapo kwenye mateso na magumu mengi. Eneo la kwanza ni mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Unapoangalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ni ya 3. Elewa mtu wa Mungu, mpango wa Mungu kwa mwanadamu hapa duniani, ili ufanikiwe, ili uone kuchanua, yapo mambo mengi yanayoamua ikiwa utabarikiwa ama la. Moja ya jambo ambalo huwa linaamua ikiwa huyu mtu atabarikiwa ama hatabarikiwa ni mahali mtu alipo. Uelewe mtu wa Mungu, papo mahali fulani ambapo Mungu amekudestine, Mungu anataka uwe hapo, na ukiwa hapo ndipo baraka zako zilipofungamanishwa na wewe. Sio kwamba utakuwa mahali popote na utaona kubarikiwa. Kuna mahali lazima uwe, na huu ndio mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Na tangu mwanadamu wa kwanza, neno la Mungu linasema Mungu hapo mwanzo aliumba mbingu na nchi. Lakini hata kama aliumba mbingu na nchi, katika nchi hii alitengeneza mahali panaitwa Eden. Na mwanadamu wa kwanza Adamu akamchukua akamweka Eden. Adamu yupo salama, anaona kufanikiwa, anaona kushinda akiwa Edeni peke yake. Nje ya Edeni Adamu hawezi kuona kufanikiwa. Nje ya Edeni Adamu atalia atake astake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wake ni wa 24 inakuonyesha baada ya Adamu kula tunda ambalo Mungu alimkataza akisema asile, neno la Mungu linasema Adamu alifukuzwa Eden. Na mimi na wewe tunajua alipoondolewa Eden akapelekwa nje ya mahali panaitwa Eden, alikula kwa jasho, alisafa, alizika watoto. Unielewe mtu wa Mungu, kama ilivyokuwa kwa Adamu, yani hapa duniani Adamu alitengenezewa mahali. Uelewe na wewe kuna mahali ukikaa utaona kufanikiwa. Yupo mtu anakaa Mtwara na anafanikiwa kuliko hata mtu anayekaa Marekani. Uelewe ni kwa sababu huyu yuko mahali sahihi, mahali Mungu alipotaka akae. Kuna mahali Mungu anataka ukae. Usifikiri mfalme wa giza utakuacha ukae mahali ambapo Mungu ametaka ukae. Watakufukuza mahali pale, vitainuka vitu, watasababisha mambo fulani, na wewe utaona ni heri uondoke mahali pale. Lakini unapoondoka, elewa umefukuzwa. Kokote unakoenda hautaona kufanikiwa. Hivyo eneo la kwanza, mahali fulani, na uelewe kila mtu ana mahali pake, na akiwa hapo huwa anaona kufanikiwa. Ninaposema mahali, ni mahali geographically. Mahali inaweza ikawa ni ofisi fulani. Kuna ofisi Mungu ametaka ufanye kazi, usiruhusu waovu wakufukuze mahali hapo. Ninaposema mahali, ninataka uelewe. Ninaposema mahali, namaanisha biashara fulani.
Wataona hiyo biashara inavyokupa kufanikiwa. Nataka uelewe, watataka wakufukuze uende mbali na hiyo biashara mahali, kwa maana zote hizo usikubali wakufukuze. Lakini eneo la pili ambalo watu huwa wanafukuzwa na wanaishi maisha ya taabu, usiruhusu wakufukuze eneo hili la pili. Usiruhusu wakufukuze kwa mtu au watu fulani. Usiruhusu waovu wafanikiwe kukufukuza, maana yake kukuondoa katikati ya mtu fulani. Usiruhusu wafanikiwe kukuondoa katikati ya watu fulani. Unielewe mtu wa Mungu, kuna mtu lazima uwe naye, unachanua, una heshima, unaona kusogea, ni kwa sababu upo na mtu fulani, na huo ndio mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Nimekuambia unamhitaji Mungu, unahitaji na watu wa Mungu. Mungu anapotaka uchanue, Mungu anapotaka usifikie baraka zako, kuna mtu au watu fulani atawaleta kwako, atakuunganisha na mtu fulani, atakuunganisha na watu fulani. Na tangu ulipounganika na huyu mtu, heshima yako sasa inaongezeka. Tangu ulipounganika na huyu mtu, unaona kubarikiwa, unaona kushinda. Unielewe, unabarikiwa kwa sababu ya watu hao, unabarikiwa kwa sababu ya mtu huyu. Usiruhusu waovu wafanikiwe kukufukuza, manake kukuondoa katikati ya mtu huyu, kukuondoa katikati ya watu hawa. Na uelewe, ufalme wa giza huo unajua mtu huyu ndiye anayesababisha mtu fulani afanikiwe. Watahakikisha huyo anafukuzwa katikati ya watu hawa. Ayubu 30, Ayubu sura 30 mstari wa 3 mpaka wa 5. Ayubu 30 3 mpaka 5. Hufukuzwa watoke katikati ya watu, hufukuzwa watoke katikati ya watu fulani. Uelewe, mstari wa 5, wanafukuzwa watoke katikati ya watu. Ukienda watatu, anasema wamekonda, wamejaa uhitaji na njaa, kwa sababu wameondolewa katikati ya watu fulani. Hivyo namba 2, mtu wa Mungu, usikubali wakuondoe katikati ya mtu fulani. Usikubali wakuondoe katikati ya watu fulani. Eneo la tatu na la mwisho ambalo watu wanafukuzwa kwalo ni kufukuzwa duniani. Hapa namaanisha kifo. Elewa, vifo vingi vya watu vinavyowatokea watu ni matokeo ya kufukuzwa. Wanafukuzwa watoke duniani. Na wanakufukuzaje ili utoke duniani? Wataachilia kifo. Mtu anakufa kabla wakati wake, manake amefukuzwa ili atoke duniani. Ayubu 18 mstari wa 17 na wa 18. Ayubu 18 mstari wa 17 na wa 18. Neno la Mungu linasoma, kumbukumbu lake litakoma katika nchi, wala hatakuwa na jina mashambani. Atakimbizwa kutoka mwangani hata gizani, na kufukuzwa atoke duniani. Kinazungumziwa kifo. Uelewe, wako waovu wakiona unafanikiwa sana hapa duniani, wakiona unavyochanua, wakiona unavyoshinda, watakufukuza kabisa duniani. Maana yake wataachilia kifo cha mapema ili uondoke duniani. Usikubali kufukuzwa. Na kwa neema ya Mungu kutokea madhabahuni, nimekufundisha maeneo matatu usikubali kufukuzwa kwayo. Dakika chache ninaomba na wewe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Leo ninamlinda nikimwombea mwovu yoyote na roho yoyote inayotafuta kumfukuza atoke mahali pa kufanikiwa, roho hiyo ninaing'oa kwa jina la Yesu ali hai. Mchawi yoyote anayetafuta mtu huyu kufukuzwa aondoke mahali pa baraka, ninamshusha mchawi huyo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Jehova Mungu mwema, ninatamka leo roho yoyote, wakala yoyote wa giza anayetafuta kumfukuza mtu huyu atoke katikati ya watu wake wa baraka, ninapiga mwovu huyo leo kwa jina la Yesu. Ninaiharibu roho hiyo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Huyu ataendelea kukaa na hao watu wa baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwovu yoyote, wakala yoyote wa giza anayetaka kumfukuza mtoto wako huyu aondoke duniani kabla wakati wake, ninapiga hiyo roho ya kifo na ninamharibu mwovu huyo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakubariki nikisema katika jina la Yesu uendelee kukaa mahali pa baraka, endelea kuzungukwa na hao watu wa baraka, na zaidi sana Mungu akupe kuishi siku nyingi duniani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Ni mimi mtume na nabii Joshua Chris kutokea kile kipindi chetu cha Kutoka Madhabahuni. Mungu akutunze, akupe mema mengi mpaka tunapoonana wakati mwingine. Baraka za Mungu zisinyamaze juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen.